Fired. Roger that. Put your hands in the air.
Wazee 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 wazee, ni hapa na pale katika mambo ya Samba Roketo, Meja Nuguza Pasati na mabauna kiujumla nchini Tanzania. E bana, mechi zimepigwa nyingi. E bana, Nduli Ndulima pamoja na mechi zake za fitness pale Yomboleli. E bana, pia kuna dogo mmoja amekuja mpya ambaye alimgaragaza Nduli Ndulima kwenye hizo mechi zake za fitness. Huyo dogo anaweza akaja kwa kasi sana. Lakini pia Nungu Jeyala, bingwa wa Zanzibar huyu, alicheza na CR7 ambapo hiyo mechi ilizua gumzo kubwa sana, ilizua utata. Lakini pia Dodoma kulikuwa kuna ligi ambayo ilifanyikia Machinga Complex ambapo Simba Dome akaibuka na ushindi mnono wa ligi hiyo. Lakini pia Jumapili kulikuwa kuna game nzito ya Nduli Ndulima dhidi ya Dogo Ali, mechi ambayo ilisubiriwa na mashabiki wengi itokee, mechi ambayo iliisha kwa draw. Bana, Nduli Ndulima alikabidhiwa kijiwe cha Yomboleli Club akague vyeti vyao hapo, alikagua vizuri kabisa, na mechi hizo zilikuwa zina udhamini wa shilingi 20,000 ambapo mshindi alikuwa anachukua 15,000, na loser anachukua shilingi 5,000. Lakini ukaguzi wake ulikwenda vizuri kabisa, na ikumbuke tu kuna mechi ambazo zimechezwa tatu katika siku moja, kwamba asubuhi alicheza ngoma 20, mchana akacheza ngoma 20 na jioni ngoma 20, vivyo hivyo, ambapo sasa ukaguzi wake ulikwama kidogo alipokutana na Dogo Paulo, ambapo Dogo Paulo akapindua meza na kumpiga Nduli goli 6-2. E bwana, ile historia ya Dogo Ali na Ronaldo ikarudia. Lakini Nduli Ndulima yeye akasema kwamba uchovu ndio uliomfanya apoteze mechi hiyo, kutokana na wingi wa mechi tatu kwa siku moja, kitu ambacho Dogo Paulo amesema kwamba sio kweli, hajamfunga kwa bahati mbaya.
Ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa nimejiandaa sana, lakini pia kuna nilijichimbia kidogo kufanya masahisho. Kuna mchezo mingi nilikuwa sichezi vizuri. Kwa hiyo saizi niko fit hapa napoongea hapa, yani nishakuwa jeshi tayari. Kwa hiyo kama nilikuwa naomba tu wadhamini waniwekee mechi zaidi, niendelea kukiwasha. Yaani matokeo haya sio kama yametokea bahati mbaya. Haya yametokea sahihi kabisa kwa uwezo. Nimekuja na ngoma, napeleka ngoma.
Lakini pia mechi ambayo ilizua takshen ni mechi ya CR7 Ronaldo dhidi ya Nungu Jeyara kutoka Zanzibar, bingwa mkubwa kabisa huyu. Na kilichozua takshen hiyo kimojawapo ni Ronaldo kujitangaza kwamba yeye ndo namba moja wa Tanzania, akiwa anachukuliwa live kabisa na Azam TV Media.
Russia kule, Russia kila kitu. Mimi ndio bingwa mabao Tanzania.
Mchezo unaendelea, unaonekana umezidiwa.
Sijazidiwa hapa. Yaani hapa sasa hapa nisimama tu hapa, sijazidiwa. Mimi ni professional. Yaani mimi ni professional mchezo, ndio bingwa huu mchezo. Naitwa Ronaldo CR7. Watu wadau mashabiki wamenipa jina la science.
Kitu ambacho upinzani walikasirika na kusema kwamba yeye sio bingwa wa Tanzania, lakini pia walisema ile mechi ilikuwa haina uzito wa kuchukuliwa na media kubwa kiasi kile. Na upinzani ukaoji pia kwa nini waandishi wa habari hawakuja kwenye mechi ya Dogo Ali dhidi ya Ronaldo. Je, ni kwamba pengine Ronaldo alijua kwamba atakwenda kushinda mechi hiyo na ndio maana kijiwe kikamwandalia waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza ubingwa wake? Mimi na wewe hatufahamu, lakini jambo hilo lilizua zogo kubwa sana na mijadala ilikuwa ni mingi sana. Bana, pia Simba Dodoma amezidi kuimarisha utawala wake baada ya kuchukua ligi ambalo lilichezwa pale Machinga Complex, ligi ambalo lilihusisha wachezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali mjini Dodoma. Na baada ya kutamaniana kwa muda mrefu, Dogo Ali na Nduli walikiwasha hapo jana na mechi ambayo ilikwenda kuisha kwa draw, ijapokuwa tu mechi hiyo ilionekana kuwa imelala upande mmoja, upande wa Nduli ukiwa mzito zaidi. Kwa hiyo Dogo Ali alikuwa anatoa sare nyembamba sana, lakini ni kwa ufundi mzito, na ikumbuke tu goli la mwisho katika tege ya mwisho ndiyo Dogo Ali akachomoa goli la kusawazisha. Wazee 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 wazee, hatimaye ubishi wamemaliza na wakagawana shilingi 60,000 kila moja kutokana na dau kuwa shilingi 120 ambayo iliwekwa na wadhamini. Lakini pia tutegemee uwezekano wa rematch ambayo itaamua nani bingwa weekend ijayo.
Na endapo labda kama mdhamini ataona awekee tena revenge ili tupate jibu, maana tege ya mwisho ndo umekufa mtu mzima.
Haina shida, weekend hiyo, weekend ijayo Mwenyezi Mungu atujalie, sika katikati weekend ijayo.
Weekend. Okay.